Ujenzi wa uzio wa ukuta lilifanywa na vijana wa kujitolea ambao walikuwa ni 2033, na hao walikuwa Operation Kikwete na Operation Magufuli. Vijana hao wa Kitanzania chini ya usimamizi wa timu ya wataalamu wa uhandisi ujenzi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania walitekeleza jukumu hilo kwa weledi mkubwa, uadilifu mkubwa na ufanisi wa hali ya juu, na hadi tukapongezwa kwa kiasi kikubwa sana na Watanzania walio wengi. Kama mtakumbuka vile vile, tarehe 6 Aprili 2018, wakati Mheshimiwa Rais anazindua ukuta huo, aliwaahidi au kuwahakikishia wale vijana kupata ajira kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na kazi hiyo ikawa inaendelea taratibu. Hata hivyo, kutokana na mchakato huo kuchukua muda mrefu, wapo ambao hawajaweza kuchukuliwa mpaka sasa, na kutokana na kutochukuliwa kweli wamekuwa wakihangaika kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali kujua hatima yao. Hali hiyo ya kuchelewa imechukuliwa na vijana hao kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni hewa. Hivyo napenda nichukue nafasi hii kupitia kwenu kuwatangazia vijana hao wa kujitolea ambao walishiriki kikamilifu ujenzi wa ukuta wa Mererani, ambao bado wapo kwenye makambi ya JKT na ambao tayari walisharejea makwao baada ya kumaliza mkataba wao, waripoti kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Mgulani kuanzia tarehe 12 Septemba 2019, wanadhani ni kesho kutwa, kwa ajili ya kuhakikiwa na kukamilisha taratibu za kuandikishwa ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Vijana hao watatakiwa waripoti wakiwa na nyaraka zifuatazo. Nyaraka ya kwanza ni cheti walichotunukiwa baada ya kukamilisha ule mradi wa Mererani. Kila kijana alipata cheti cha pongezi, atakuwa nacho. Pili, aje na cheti cha kumaliza mkataba wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa wale ambao tayari walishamaliza mkataba lakini walishiriki ujenzi huo wa ukuta wa Mererani, kukidhi dhana hiyo ambayo imeshajengeka miongoni mwetu. Sasa hali hii imeleta usumbufu mkubwa sana, hasa kwa baadhi ya viongozi wakuu ndani ya serikali na hasa na pengine zaidi ndani ya jeshi. Naomba kuanzia sasa tuwatake vijana wenye dhamira nzuri ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kuzingatia maadili waliofundishwa au wanayofundishwa kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, hasa namna ya kuwasiliana na viongozi Naamini wanafahamu, wamefundishwa vizuri, wamekuwa na bugudha, wamekuwa wakitumia lugha ambazo si stahili kwa viongozi na hasa hata katika tu desturi zetu za Kiafrika. Tuomba tusaidiane, tuwajenge vijana wetu katika maadili mema. Jeshi la Kujenga Taifa linajitahidi kuwajengea mazingira mazuri ili wanapotoka wawe ni Watanzania wema walio tayari kulitumikia taifa hili. Kuna baadhi wamekuwa na hofu na kudiriki hata kutuambia kwamba kama tuna ajira finyu ndani ya jeshi, basi tuchukue vijana wanaoweza kukidhi haja hiyo peke yake. Tunakuwa tumeondoa ile dhamira sahihi ya kuanzisha Jeshi la Kujenga Taifa. Tunalo Jeshi la Kujenga Taifa lenye dhamira njema. Tunalo Jeshi la Akiba ambao vijana wetu wanawafundisha wananchi wengine mafunzo yale yale.